Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, karibu na wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako la kimichezo la kuweza kuhabarika, kuweza kupata taarifa zote ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Basi mahala pekee pa kuweza kupata taarifa zetu basi ni hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kwanza kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unaingia katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na vitu vingi sana. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri, taarifa za ndani, usajili, uchambuzi, basi sehemu pekee pa kuweza kuyapata yote hayo ni hapa hapa. Sasa usipitwe, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, ukiweza kuhabarika. Kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapokuwa ukiweza kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, na unaweza kuitizama wakati wowote bila kuweza kuhangaika kwenye kupata taarifa. Pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania? Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu mwingine tena. Unafahamu kwamba ni misimu miwili Young African akiweza kufanya maajabu ya kuweza kuchukua taji, huku kukiwa na unbeaten moja ikiwemo katika ubingwa ambao ameweza kuupata katika misimu hii miwili. Sasa wanakwenda kuhakikisha wanachukua taji lao la tatu ambalo litafikisha idadi ya mataji matatu mfululizo, kwenda kuifukuzia ile rekodi ya wekundu wa Msimbazi ya mataji manne. Je, itaweza kukamilika? Lakini kwa mpango ambao Yanga wanakwenda kuanza msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya huu kumalizika, inadhihirisha wazi kwamba wanalihitaji tena taji la nne mfululizo kwa sababu ya usajili ambao wanakwenda kuufanya msimu huu. Unaambiwa Yanga lengo lao ni kuweza kuiteka Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 mfululizo ijayo, waweze kuwa ni mabingwa wao. Hivyo basi inapaswa waweze kufanya usajili wa nyota makini kweli kweli ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao ambacho kinaonekana kuwa ni kikosi ambacho chenye kujituma, chenye hali ya kupambana. Wachezaji wana morali ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanafikia malengo ambayo rais wa klabu ya Young Africa ni Bwana Engineer Hersi aliweza kutangaza kwamba lengo kuu ni kwenda kucheza kombe la dunia la vilabu, na inawezekana kwa sababu tu wameanza tuna msimu wa kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na umeweza kushuhudia. Sasa inavyoelezwa kwamba Yanga baada ya kuweza kutupa ndoano zake kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapa nazungumzia si mwingine bali ni mkandaji Rasta Kibu Denis, na inavyoelezwa kwamba Kibu Denis tayari yuko mapema mbioni kuweza kumalizana na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kile ambacho inaonekana kwamba Kibu ameshindwa kuingia mwafaka na klabu yake ya wekundu wa Msimbazi juu ya kiasi cha pesa ambacho anachokihitaji kuweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi. Inavyoelezwa kwamba kiungo wa Simba Kibu Denis amekuwa akiweza kuikimbia klabu ya wekundu wa Msimbazi pindi ambapo wanapomhitaji kuweza kuongeza mkataba wake wa kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Simba, ambapo mkataba wa Kibu Denis unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa Simba sasa, hapa nazungumzia watu kama kina Try Again, kina Murtaza Mangungu, wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi zaidi ya 10 bila kuwa na mafanikio yoyote. Alisema kuwa amepata ofa ya kuweza kucheza nchini Norway ambako alikokuwa alikuweza kuhitajika Kibu Denis kwenda kucheza, lakini alipotakiwa kuleta mawasiliano ya klabu hiyo alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kufanya jambo hilo kiofisi, na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji, hali inayoaminika kwamba hao watu wanajua.
Baada ya msimu watampata bure na Simba Sport Club haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, akitaka kuweza kuondoka bure kwa kuwa hahitaji kuweza kupitia makando kando, mara sijui watu waje watoe pesa na nini. Kibu anachotaka yeye kwamba aende akapige mpunga wake peke yake. Sasa viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba. Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wa kumbananisha. Baada ya kukimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini, ila lazima mwanasheria wake awepo. Hilo ni jambo ambalo linafahamika kabisa, lazima mwanasheria awepo ili ndo mtu usaini mkataba, kwa sababu huwezi kujua vimeandikwa nini, mambo ya kisheria zaidi. Mwanasheria wake akatafutwa, akatokea, akasema anahitaji meneja wake awepo. Ni jambo la muhimu kabisa, lazima meneja awepo aweze kushuhudia, awe shahidi. Bwana Carlos aliweza kutafutwa, akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yuko Kigoma. Ni kweli lazima kuwepo na mtu wa karibu ambaye atakuwa ni wa damu kabisa. Mambo aga hayakawii kuweza kubadilika. Kibu Denis ikawa ni ngumu kuweza kumpata kwa wakati kaka yake, hivyo basi mambo yakabuma, Kibu akashindwa kuweza kusaini mkataba tena wa kusalia Simba. Taarifa za uhakika ambazo alizitoa sasa hapa, nazungumzia mchambuzi wa soka Tanzania Bin Kazumari, ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa za kusajili, yani shilingi milioni 300, 150 kwa mwaka na 150 kwa mwaka wa pili unaofuata, jumla inakuwa ni shilingi milioni 300 kutoka katika klabu moja ya jiji la Dar es Salaam, na si wengine bali ni klabu ya Dar Young African ambao wanalihitaji saini la mkandaji. Unafahamu ya kwamba amekuwa na wakati mzuri pindi ambapo anakutana na Yanga, amekuwa akiweza kuwanyoosha kweli kweli. Sasa inavyoelezwa kwamba baada ya Simba kuweza kuona hiyo, wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu inayomweka kwenye anga za kimataifa. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Sasa kinachoendelea sasa hivi, Yanga wanakuambia kwamba lengo lao ni kwenda kuitikisa hii nchi pindi ambapo itakapofika wakati wa usajili. Vilio kwa mashabiki wa klabu ya Simba wanahitaji kuviendeleza baada ya kulikosa taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la FA. Sasa wanapeleka vilio katika swala zima la usajili, kwa sababu Ally Kamwe anakuambia kwamba kuna timu zinasajili wachezaji mpaka ukagugo ndio uweze kujua wanatokea wapi, lakini wao haitakuwa na haja ya kugugo kwa sababu ni majina ambayo katika soka la barani Afrika yanatambulika na yanafahamika kwamba hawa watu ni tishio. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona, je, na jina la Kibu Denis Mkandaji litakuwepo katika orodha ya wale nyota tishio ambayo wanatajwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Young African. Weka maoni yako kwenye upande.